E bwana, mtu wangu, inakuwaje? Karibu tena uweze kutazama mzigo huu kutoka mitambo ya E7Pass. Kumbuka tunaposema E7Pass tunatunza tabasamu lako. Sasa na bila kukuchosha tunaanza mzigo wetu na jamaa anaitwa Linus. Mwamba huyu alipotoka ndani alimkuta mke wake akiandaa masontojo mezani. Alifunua kila chombo kilichokuwa na chakula pale mezani. Hapa kuna wali, pale kuna nyama, ilibidi amuulize mke wake. Ah, mke wangu, nadhani inabidi tupunguze matumizi kwa sasa kwa sababu hali ya uchumi ni mbaya. Mke wake anaitwa Melissa, anampenda sana mume wake, akamuuliza unamaanisha nini mume wangu? Angalia gharama ulizotumia kukiandaa hiki chakula. Ni sawa hata kama unawaandalia wageni lakini imezidi, kwani usingewaandalia tu wali na mchuzi basi? Mkewe anamwambia mume wangu, mtulia kwanza. Wale ni wageni na wanatarajia vitu kama hivi mezani. Hata hivyo unakumbuka ni mara ngapi tumeenda kwao na jinsi gani walivyotutendea. Sawa, lakini akaunti yetu kwa sasa imekonda mke wangu. Inabidi tumeneji matumizi kwa sasa mke wangu. Sawa mume wangu, naelewa. Sasa muda ulipita, hatimaye wageni wakawa wamefika, wako mezani sasa wanapata msosi. Melissa ni mwanamke ambaye akiingia jikoni lazima watu wote mfurahi. Msosi ulikuwa ni mtamu sana, kila mtu alimpongeza Melissa. Sasa wakiwa mezani, Mr. Linus anasema kwamba leo nina furaha kubwa sana, hivyo nataka nishare na nyinyi. Ah, nimepata promotion kazini kwangu ya milioni 10. Melissa alishtuka sana kwani hakuwa na hizi taarifa. Alipewa pongezi nyingi sana Mr. Linus. Sasa Sara ni rafiki mkubwa sana wa Melissa. Amealikwa kwenye familia ya Mr. Linus kupata dina akiwa na mume wake. Melissa alipata kigugumizi kuhusiana na ile promotion, ikabidi amuulize mume wake. Jamaa anasema hii promotion hawaipati watu ovyo ovyo isipokuwa kwa wale wanaofanya kazi vizuri ofisini. Sawa mume wangu, lakini ulipaswa kuniambia mimi kwanza. Nilivuta subira ili nifanye kama surprise mezani. Nilihitaji nikusurprise wewe mke wangu na kila mtu atakayekuwepo mezani. Melissa naye ikabidi atoe pongezi tu kwa mume wake, lakini kama haamini hivi jamaa akasema asante mke wangu. Sasa leo natembea na mzigo unaoitwa Mr. Linus. Upande wa mitambo utakuwa nami EWY LDJ. Sasa kama utahitaji kucheki full movie, shuka description pale utakuta nimekuwekea linki itakayokupeleka moja kwa moja kwenda kucheki mzigo huu. Ili utishe mtu wangu, inabidi ucomment na kusubscribe pia share. Tunakujali sana na kukusamini wewe mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya E7Pass. Sasa wacha tusonge mbele na mzigo huu wa leo. Baada ya wageni kuondoka, Melissa alimjia juu sana mume wake. Ulipaswa kuongea na mimi kwanza kuhusiana na hiyo promotion kabla ya kwenda kuongea kwenye dining table. Ah, kwani mke wangu umekasirishwa na nini? Na promotion gani hiyo unayoiongelea? Au unamaanisha ule mchezo niliokuwa naucheza pale kwenye dining table? Kwa hiyo umechukulia serious yale maneno niliyokuwa nayoongea pale? Hivi unamaanisha nini? Ah, kusema kweli mimi nilikuwa natania tu, tena nilikuwa nahitaji watu kuwa inspire ili chakula kiende vizuri mezani. Hivi mume wangu naelewa kile unachokiongea yani? Melissa ni alipatwa na hasira, alitamani hata mtafune tafune mume wake. Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita. Kuna siku mshikaji alikuwa anaongea na simu anazingua na jamaa fulani hivi. Anamwambia, yani ndugu yangu nakwambia hivi, naomba unifungulie faili langu na kama usipofanya hivyo nitamwambia kamishna. Yaani nakwambia ukweli, unajua umeisha, umeisha kabisa. Unachelewesha kazi za mipango za watu ambao tupo karibu na kamishna. Hebu nifanyie haraka huko. Kisha jamaa akakata simu. Sasa Melissa alisikia mazungumzo yote akamuuliza huyo ni nani? Ah, huyu ni mshenzi mmoja tu hivi anataka kunitapeli eti pesa zangu. Melissa akamuuliza, kwa hiyo mume wangu unafahamiana na kamishna? Ah, unazungumzia kuhusu kamishna? Yule ni rafiki yangu kabisa, nimesoma naye darasa moja. Oh, kweli mume wangu? Ya, kamishna ni classmate wangu, yani tulikuwa tunashare benchi. Melissa ikabidi amuulize mshikaji, nadhani kamishna atakuwa na miaka kama 60 hivi. Sasa ilikuwaje kwaje hadi ukasoma naye wewe? Sasa mama Chanja hapo kitu gani uelewi? Yule kamishna amerudia madarasa sana, ndio maana nikaja nikasoma naye mimi. Kwa wakati huo mimi nilikuwa napenda sana kumtania kwa sababu alikuwa ni mkubwa wa darasa. Alikuwa ananiita Linus. Melissa alikuwa anacheka tu asijue kama anafungwa kamba. Sasa siku iliyofuata akiwa matembezini, Mr. Linus aligonga gari la mshua mmoja hivi. Cha ajabu Mr. Linus anampigia kelele mwamba kwamba yeye ndo kagonga gari lake. Sasa ikabidi mwamba naye aje juu. Hivi una akili kweli? Yaani umenigonga wewe afu bado unapiga kelele mimi? Nakwambia haki lazima itendeke, haiwezekani ugonge gari langu hivi hivi. Lazima ulipie, nakwambia lazima ulipie. Melissa baada ya kuona hali imekuwa tete akamwambia mume wake, hebu mpigie kwanza kamishna, mpigie kamishna. Sasa wakati Mr. Linus anampigia kamishna, huyu mwamba naye akawa anapiga simu mahali. Wote wanatambiana, wanaoneshana uwezo. Muda ulipita, wakati huo bado Mr. Linus anaongea na huyo kamishna wake. Sasa huyu mwamba kuna askari wanakuja wanampa saluti. Hey, jambo afande. Mnanipa saluti za nini nyie? Nendeni mkamkamate yule. Ah, nyie sio huyo, njoni mpe saluti mimi hapa. Ah, sasa hapa sipo kutumia nguvu, naomba ongoza na sisi kwenda kituoni. Kwa nini twende kituoni? Huyu mtu amegonga gari langu. Mwamba akamwambia askari, tulieni kwanza. Mimi naitwa John, kiongozi wa jeshi la polisi kitaifa. Vijana mkamateni huyo. Ah, kwa hiyo wewe ni kamanda wa polisi. Melissa akamuuliza, kwa hiyo wewe ni policeman? Mwamba alijibu ndio. Melissa akasema, mume wangu mpigie kamishna. Taarifa kama hizi inabidi azipate kamishna. Ah, wewe naye mama Chanja vunga basi. Kamishna gani unamuongelea? Kamishna gani? Ah, sikiliza kiongozi, mimi wala hata simfahamu huyo kamishna. Alafu hichi mbona kitu kidogo tu, toka mwanzo tungekuwa tumeshaelewana mtu wangu. Wewe mpigie hapo huyo kamishna wako aje hapa. Sio tuseme unampigia kamishna wako. Mwamba aliendelea kuwakazia, kama mtamuita hapa kamishna wenu, mimi nawapeleka kituoni. Baada ya kufikishwa kituoni, walikaa kwa muda wa masaa kadhaa, akaja Mshikaji mmoja hivi. Jamaa anaitwa Fred, ni rafiki mkubwa sana wa Mr. Linus. Jamaa anamwambia ni mambo gani haya mliofanya ya aibu namna hii, mambo ya kitoto kabisa. Yaani rafiki yangu chanzo ni huyu mwanamke. Chanzo ni nani? Hivi wewe ni kichaa eti? Yaani unafanya mambo ya kitoto toto tu, mambo ya kitoto gani wewe? Yaani shida ni uongo tu, tunajitapa unamfahamu kamishna. Kamishna gani? Kwani wewe umfahamu kamishna? Unadhani kuna mtu ambaye hamfahamu kamishna kwamba haonekani kwenye TV? Mimi nilisema ninamfahamu kamishna, sio tunafahamiana kamishna, ninamfahamu. Sasa wewe kwa uelewa wako kaanza kumwambia eti anampigia kamishna, anampigia kamishna, kamishna gani? Ulikuwa umekalia tu eti anampigia kamishna, anampigia kamishna, unaona uliosababisha. Fred ilibidi kuingilia kati malumbano, akawaambia jamani, hapa sio sehemu ya kulumbana, fikeni kwanza nyumbani. Yaani yote hayo umesababisha mama Chanja. Mungu, hebu nakuomba unishikilie nisije nikamfanyia tukio baya sana huyu mtu. Melissa ni amekasirika, hataki hata kumuona mshikaji kwa mambo aliyoyafanya. Sasa walipofika nyumbani, Melissa anataka kuongea na mume wake. Akamwambia Linus, mume wangu, kwa nini lakini umekuwa hivi? Kwa nini muda wote unakuwa unadanganya danganya? Kwani wewe ni mtoto? Mambo haya tuachie watoto mume wangu. Jamaa akamwambia naomba unisikilize vizuri mke wangu, unanifahamu kwa miaka mingi sana, lakini bado unashindwa kutofautisha kati ya utani na uongo. Mimi nikiwa natania, wewe utani wangu unauita ni uongo, na wewe ni modern woman, lakini hivi unajisikia kweli hayo unayoongea wewe? Ya, nipo serious mke wangu. Unajua muda mwingine mtu unadanganya ili mradi ujifeel good, lakini wewe unakosea kuyachukulia mambo serious. Melissa aliona hapa kazi ipo, akamwambia bora tu alale. Sasa baada ya kuwa mambo yamemzidia Melissa, ilibidi aende kuongea na rafiki yake Sara. Hivi unajua amekuwa muongo na anadanganya vitu ambavyo ni serious, yeye anaita ni masiala. Kwa hiyo vipi kuhusu promotion yake na yenyewe alitudanganya? Promotion gani hapo rafiki yangu? Ni uongo tu pale, hamna kitu chochote. Yaani hata sijui nifanye nini rafiki yangu, nachoka kabisa mwenzio. Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita. Kuna siku Melissa alikuwa ametoka ameenda shopping, nyumbani akawa kabaki Mr. Linus. Kabla ya kuondoka Melissa aliacha kapika chakula. Sasa kutokana na ile mizunguko mingi, Melissa alikuwa anahisi njaa kali sana huko amechoka. Ikabidi ampigie simu mume wake aliye nyumbani kumuulizia kama chakula kipo. Mshikaji akasema ya, chakula kipo. Melissa akasema afadhali, kwa sababu hapa nina njaa alafu nimechoka. Nilikuwa najaribu kuangalia kama naweza nikaoda chakula, lakini wacha tu nije nile nyumbani. Jamaa akamwambia okay mama Chanja, njoo ule. Mshikaji baada ya kukata simu anatabasamu mwenyewe, anasema leo ngoja nije nijionee live. Hakuna chakula hapa, yani leo kija lazima njaa ikuue. Jamaa anatabasamu tu wala hana noma. Sasa Melissa alipofika fast alifikia jikoni akaenda kuangalia msosi kwa sababu alikuwa na njaa sana. Ili afunue sasa kupakua chakula anakuta hakuna msosi. Yaani jamaa amemaliza msosi wote. Melissa alishangaa sana akaanza kujiuliza. Nilimuuliza vizuri tu chakula kipo mume wangu, akanijibu chakula kipo. Sasa mbona sikioni kiko wapi? Melissa baada ya kujua amedanganywa alikasirika sana, ikabidi amfuate mshikaji. Wakati huo mwamba yeye alikuwa amekaa ametulia anasikilizia kitakachoinuka huko. Linus, hebu niambie, nimeenda jikoni kuangalia chakula lakini nimekuta an empty pot. Nafikiri nilikuuliza kabla chakula kipo mume wangu, ukaniambia kipo. Sasa kwa nini unifanyie hivi? Kwa nini mume wangu? Ah, mke wangu nadhani hakunielewa vizuri. Mimi Mr. Linus nilikwambia chakula kilikuwepo, sio chakula kipo. Tofautisha kati ya past tense na present tense. Sasa unadhani leo ni kosa langu kutokujua nyakati? Melissa alikasirika, lakini sasa atafanya nini? Ni mume wake. Sasa mwamba tabia ya uongo sio kwa mke wake tu, hata kwa rafiki zake wa karibu. Leo kuna mshikaji hapa naye anataka kujaa kwenye formula. Jamaa anasema mke wangu anataka kufungua butiki moja kubwa sana, ila anatafuta mtu wa kuweza kuunganisha naye nguvu kwa sababu kuna mahali amepeleza. Mr. Linus akamwambia usijali, huyo mtu ameshapatikana. Mke wangu naye ana butiki moja kubwa sana, usijali, nitakupatia namba yake alafu utampatia mke wako, watawasiliana. Jamaa alifurahi na kushukuru sana, akasema ndugu zangu, ngoja nitoke kwanza, naingia toilet mara moja. Jamaa alipoondoka tu ilimpa nafasi Fred ya kuongea. Wewe Linus, wewe rafiki yangu, ni lini mke wako amemiliki butiki? Yule si anafanya kazi za ofisini na butiki inakuwaje? Wewe hebu kaa kimya uone mchezo unavyoenda. Kumbuka kwanza kuna vitu vingi sana uvijui kuhusu mke wangu. Sasa mshikaji kweli alipopatiwa namba alimpigia mke wake Linus. Jamaa akamwambia Melissa kwamba anahitaji wewe na mke wangu muingie kwenye ushirikiano wa kibiashara. Kwani wewe si ni mke wa Mr. Linus? Ya ndio ni mimi, lakini sikuelewa unachokiongea. Melissa akamwambia wewe wala hata tusifike mbali, wewe ushadanganywa tayari. Kwanza mimi mwenyewe hali yangu ni asubuhi, mchana, jioni, nawezaje kumiliki butiki? Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita. Kuna siku jamaa alikuwa anaongea na simu na mama yake. Anasema kwamba mama, kwa sasa hali mbaya sana. Kuna jambo ambalo limetokea, kwa kweli nashindwa hata niseme nini. Samahani mama yangu, sikukwambia mke wangu alipata ajali ya ndege. Hivi tunavyoongea hapa mke wangu yuko chumba maalum cha uangalizi wa madaktari ya ICU. Yaani kwa sasa hivi mama yangu sina pesa kabisa yani. Unajua natumia gharama nyingi sana katika kumtibia mke wangu. Maana hii ajali imesababisha damu kuvia kwenye ubongo. Sasa hii hali daktari ameniambia inaweza ikasababisha ukichaa kwa mke wangu. Yaani mama, unajua nampenda sana mkamwana wako, lakini hiyo haimaanishi eti kwamba niache kukusaidia wewe mama yangu. Na Naomba unipatie kama wiki mbili hivi mama yangu, mke wangu akishakaa sawa hiyo hela nitakutumia. Sasa toka mwanzo Melissa amesikiliza mazungumzo yote. Alipanda kitandani kwa hasira zaidi, alimrukia mume wake na kung'ata uchogo. Jamaa alipiga kelele hatari. Yaani umening'ata mke wangu? Ndio nimekung'ata, kwa nini udanganye mimi nimpata ajali ya ndege? Yaani kwanza mimi hapa Melissa sijawahi hata kupanda ndege. Alafu unatangazia watu eti nimepata ajali ya ndege. Sasa kwa nini unashindwa kuelewa kwamba nakutabia mema mke wangu? Kwa hiyo unanitabiria mimi tena ajali ya ndege? Ngoja nikuoneshe. Bidada akang'ata hilo sikio. Jamaa alipiga kelele hatari, maana aling'ata hilo sikio kwa muda mrefu bila kuliachia. Haya bana, usiku ulifika, bidada akafikiria sana. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu akapata wazo moja. Wazo lenyewe lilikuwa ni hili hapa. Asubuhi na mapema bidada ameamka, anasema kwamba anahisi homa kali sana, hivyo waende hospitali. Licha ya yote Mr. Linus anampenda sana Melissa, wala hakupinga fast, ikabidi aongozane na mke wake kwenda hospitali. Sasa walipofika hospitali, jamaa anasema, "Dokta, mke wangu hayuko sawa kiafya. Mke wangu, mweleze daktari unavyohisi hali yako. Actually mimi wala hata siumwi, nimekuja hapa kwa ajili ya huyu jamaa. Kiukweli yeye ni mume wangu, lakini kiafya hayuko sawa. Kwani nini kinaendelea? Mbona siwaelewi? Ah, kuna kitu mimi sijakielewa hapa daktari. Mimi wala siumwi, yeye ndo alikuwa anaumwa na ndio maana nikawa nimemleta hapa aje apate matibabu. Dokta, kusema ukweli mume wangu ni muongo sana, anadanganya hata kwa vitu ambavyo viko serious. Yaani haiwezi kupita siku nzima bila kudanganya. Inakoelekea hii hali itaenda kuharibu kabisa maisha yetu. Kama kuna njia ya kumfanya mume wangu aache uongo, tafadhali dokta tusaidie. Jamaa akasema, kwa hiyo mke wangu umeamua kuja hapa ili uje unizalilishe, si ndio? Siwezi kuendelea kukaa hapa ukiendelea kunizalilisha namna hiyo. Dokta, wala usisikilize maneno ya huyu, ni mgonjwa kama wagonjwa wengine tu. Wakati Melissa akiongea, jamaa alipokea simu. Kwanza akamwambia mke wake apunguze sauti, kisha anamwambia jamaa kwamba samahani sana ndugu yangu, nipo kwenye ndege sasa hivi naelekea Abuja. Kwa hiyo nitakucall back nikishafika airport ya Abuja, sawa ndugu yangu? Mwamba akakata simu, akamrudia dokta, anamwambia tafadhali dokta, siwezi kuendelea kukaa hapa kudhalilishwa na mke wangu. Nina safari ya kibiashara, hivyo natakiwa niwahi airport ndege. Kwa hiyo mnaweza kuendelea na mazungumzo yenu. Mwamba akaondoka, anasema anawahi airport ndege, ana safari kuelekea Abuja. Melissa anasema unaona sasa dokta, nilokuwa nakwambia, yani hapo ndo ushapigwa kamba tayari, hana safari yoyote ya kibiashara. Tafadhali sana dokta, hata kama kuna vidonge vya kumpa akaacha uongo, tafadhali nisaidie. Dokta akamwambia hakuna dawa wala kidonge cha kuweza kumpa akaacha uongo, labda ujaribu kumpeleka kwa wachungaji au kwa professional therapist, pengine ni tatizo la kiimani zaidi. Sasa baada ya siku chache kupita, Melissa aliamua kulifanyia kazi wazo la dokta. Alimuita mchungaji aje afanye maombi nyumbani. Mwamba alipomwona pasta akawa holi kinyama. Hey, shalom shalom pasta, mwanakondoo ameshinda, asalamu alaikum. Mbwembwe nyingi sana, hajui msikiti wala kanisa. Jamaa anasema kwamba mchungaji, nashukuru sana kwa ujio wako, nilikuwa na maombi ya siku 3 mfululizo. Kwa hiyo hii imekuwa bahati kubwa sana kwangu. Nikitizama saa yangu inaniambia sasa ni saa 1, ni muda wa kufuturu kabisa. Kwa hiyo pasta, naomba uniombee ili nipate baraka kwa hii funga yangu. Melissa akamwambia jamaa, Linus, tafadhali toa, kuna kitu kiko mdomoni. Sio kwa upande huu, ni kwa upande huu hapa. Melissa alimcheki mshikaji akamwambia hivi haoni ataibu kumdanganya pasta? Tafadhali pasta, anadanganya. Yaani chochote alichokuambia huyu amedanganya. Yaani siku nzima ameshinda na kula na nimetoka kumpakulia wali sasa hivi. Kwani kosa liko wapi? Hivi pasta, ukiwa umefunga kukazia sinaruhusiwa? Yaani kumbe kweli wewe ni muongo na roho wa Mungu ananiambia umenidanganya. Yaani hapa hatukusikilizi, ni maombi tu. Nimechoshwa na uongo wako, mpiga magoti pasta akuombee. Tatizo mnashindwa kutofautisha kati ya uongo na utani. Pasta huyu sio kumsikiliza, ita blood ya Jesus ingie mwilini mwake. Hey baba baba, shika laba nipe sendo ikataya ikatoksi. Nyumbani nimeacha kipolo cha makande, pepo la uongo sepa. Familia hii wajalie watoto wengi, kila mpigo watoke mapacha. Kuna wabishi wapo Kigoma mwisho wa leli, lakini kwa yote tuseme amina. Mwamba alikuwa akiwacheki tu anavyopiga maombi. Baada ya maombi siku kadhaa zilipita. Mshikaji amechelewa sana kurudi nyumbani leo na sio kawaida yake. Melissa akamuuliza ulipatwa na nini Linus, sio kawaida yako kuchelewa kurudi nyumbani. Samahani mke wangu, kwani nini kilitokea? Tulikuwa njiani kurudi nyumbani, Fred akamgonga mtoto. Kwa bahati mbaya yule mtoto akapoteza maisha pale pale. Hivi ninavyoongea Fred yuko mahabusu. Hana mtu anayemtegemea kwenye hii kesi isipokuwa mimi, na ndio maana nimechelewa mke wangu. Melissa alimkumbatia mume wake na kumpatia pole nyingi sana. Sasa baada ya muda mchache kupita, Mwamba aliondoka nyumbani. Ile ameondoka tu nyumbani, Fred akafika. Tena yuko na tabasamu tele usoni. Melissa anashangaa, huyu mtu si nimeambiwa yuko mahabusu? Akamuuliza, anadhani kwamba sasa hivi ungekuwa huko kituoni. Hata hivyo ikabidi amkaribishe kwanza akae ili amuulize vizuri. Mwamba anasema mimi niko poa, sina tatizo lolote. Hapana, usiplani Kunificha mimi? Nimeambiwa umepata ajali, umemgonga mtoto. Mwamba ilibidi acheke kwanza. Ina maana shemeji yangu bado tu hujamzoea mume wako? Melissa ikabidi kujiuliza, ina maana pamoja na yale maombi yote hajasaidia? Sasa Melissa alikaa kufikiria kwamba ni njia gani nyingine atakayoitumia ili kumweka sawa mume wake. Akiwa anafikiria, Mwamba anaenda anarudi nyumbani. Akamwambia, ulikuwa unamaanisha nini kunidanganya yale yote? Uliniambia kwamba Fred yuko mahabusu kwa kosa la kumgonga mtoto na gari, si ndio? Ulipoondoka tu naye akawa amekuja hapa, ni mzima kabisa na hana tatizo lolote. Jamaa akajitetea pale sana kama kawaida yake, lakini Melissa akamwambia, sikia Linus, unazo option mbili tu mbele yako. Nisikilize kwa makini sana Linus. Kwa hapa tulipofikia una option mbili tu. Option namba moja, utaenda kwa mwanasaikolojia, na option ya pili na iacha hii ndoa. Jamaa akajiuliza sana, unamaanisha kwamba mimi niende kwa therapist? Unamaanisha mimi ni kichaa sasa mke wangu, si ndio? Melissa baada ya kumwambia ukweli, jamaa yake akasepa. Mwamba alibaki anashangaa kwa nini mke wake amempatia hizo option. Sasa kuonesha userious, Melissa hataki kabisa hata kuongea na mshikaji kwa sasa. Anamwambia mshikaji kwamba ukitaka kuongea na mimi kumbuka umebakiwa na siku mbili tu za kufanya maamuzi, aidha kwenda kwa therapist au kukubali kumwacha mke wake Melissa anayempenda. Mwamba anahisi kama masiala, anasema mimi siwezi kwenda kwa therapist na mimi kukuacha wewe, hiyo ni ndoto. Melissa akasema okay fine, ngoja tuone. Sasa siku ilipobakia moja ya Mwamba kufanya maamuzi, Melissa alianza kukunja nguo. Jamaa anamuuliza mke wake, sasa ndo nini sasa mke wangu unafanya nini? Unapaki nguo zako unataka kwenda wapi mke wangu? Utaenda kwa mwanasaikolojia au niache niondoke? Hayo ndiyo majibu ya Melissa, na aache kumkumbusha kwamba umebakiwa na siku moja tu. Mwamba bado anahisi masiala, akavunga, asijue kweli Melissa anamaanisha. Sasa baada ya siku kuisha, jamaa anarudi nyumbani anashangaa nyumba ipo kimya. Alipata wazo isije kuwa kweli alikuwa anamaanisha huyu mwanamke. Ile kucheki kabati hakuna nguo hata moja ya mke wake. Mwamba alichanganyikiwa sana kwa sababu anampenda sana Melissa. Fasta ilibidi kumpigia simu rafiki yake kipenzi Freddy. Rafiki yangu, kama unafahamu alipo huyu mwanamke niambie, siwezi kufanya chochote kile bila yeye. My guy, mimi hata sijui mke wako yuko wapi. Cha kufanya hapa, mguu wako mguu wangu, tuende tukamcheki kwenye maeneo ambayo tunaweza tukampata. Ile wanatoka kwenda kumtafuta Melissa, wanakutana na Sala. Jamaa anasema kwamba huwezi amini Sala, huyu mguu ulikuwa unakuja kwako. Mke wangu amenikimbia nyumbani na siko tayari kumpoteza Sala, tafadhali nisaidie. Sala akampigia rafiki yake simu hapatikani. Mwamba hapo ndo anazidi kuchanganyikiwa kabisa yani. Tafadhali sana Sala, najua ile rafiki yake wa karibu hivyo lazima atakutafuta. Na kuomba unitaarifu pale tu atakapokutafuta. Sala alisema poa, haina shida shemeji yangu. Sasa ikabidi waingie mtaani kutafuta, walizunguka sana siku hiyo. Walienda kila maeneo ambayo wanajua pengine wangeweza kumuona Melissa. Lakini bidada amezamilia kweli, amejichimbia huko ndichi kabisa. Jamaa kuondoka kwa mke wake kumemchanganya sana, maana anampenda sana Melissa. Usiku usingizi haupiti kila anapomkumbuka mke wake. Ni mwanamke wa kipekee sana anayemwelewa jamaa vilivyo. Mchizi alifikiria sana ni wapi anaweza akampata mke wake. Asubuhi na mapema alienda kwenye kampuni anayofanyia kazi mke wake. Aliamini kabisa lazima atakuja kazini. Kwa hiyo jamaa alikaa kuweti sana. Baada ya muda kidogo kupita, analiona gari la mke wake. Jamaa alifurahi sana na kushuka haraka kwenye gari kwenda kumwomba msamaha mke wake. Bila kuogopa alimkimbilia mke wake na kumwomba msamaha sana. Hiyo tu haitoshi, jamaa alishuka chini kabisa ili kuonesha kwamba Melissa, mimi bila wewe si kitu kabisa. Tafadhali mama Chanja, naomba unisamehe na nitaenda popote pale utakapotaka niende. Tafadhali sana Melissa, mke wangu, naomba usitoke mbele ya macho yangu. Furaha ya moyo wangu inatokana na tabasamu la usoni kwako. Mke wangu Melissa, ninakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Usiniache mke wangu nikashindia mihogo za kwa mama Ashura. Melissa alicheki akaona kweli jamaa naomba msamaha wa dhati. Hivyo akawa tu amemsamehe mume wake, kwani naye anampenda sana Linus. Sasa baada tu ya msamaha kupita, walienda kwa therapist. Jamaa anamwambia karibuni sana, je, upo tayari kwa therapy? Mwamba wetu akajibu ndio. Okay, unaitwa nani? Linus. Mr. Linus kweje? Mwamba ipo straight kwa sasa, Melissa mwenyewe alipenda. Una miaka mingapi Mr. Linus? Ah, mimi nina miaka 32. Melissa aligeuka akamkata jicho mshikaji. Hii inamaanisha tayari kuna mtu kashapigwa kamba hapo. Mwamba alipocheki macho ya mke wake akasema ukweli fasta, nina miaka 45. Na Mr. Linus naimaliza kinamna hii. Mwamba wetu alipata matibabu vizuri na akawa sawa kabisa. Hii inamaanisha kwamba ukijiona wewe ni mwongo mwongo sana, fanya mpango wa kumtafuta therapist, pengine unakuwa mwongo kwa sababu ya saikolojia iliyoharibiwa na mazingira uliokulia na kucheza hadi ukawa mtu mzima. Kufikia hapo kwenye Mr. Linus sina la ziada tena. Kumbuka ulikuwa nami Vortex Star EYYLDJ. Nidondoshe comment kama umekubali mzigo, utatisha sana mtu wangu. Tumite tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.